Yesu asifiwe. Karibu sana wewe ambao unaniangalia kwa mtandao huu, nasema Mungu akubariki sana na Mungu akutende mambo mazuri sana. Majina yangu ni Pastor Stefano. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia siku ingine ya Jumanne ya kuja kumwabudu na kushukuru Bwana. Kwa hivyo wewe uko hapo nyumbani, mahali hapo unaniangalia ukiwa, hata kama uko kwa kazi, hata kama uko kwa njia, Mungu akubariki na akutende mambo mazuri sana. Nataka nikuletee neno la Mungu kwa dakika kidogo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana sana sana. Na ningependa uniandikie message hapa, wale wako na simu yangu, kuna simu inapita hapo chini ya simu yako. Ningependa uniandikie message ukiwa na kitu ambao unaweza penda tuiombee hapa live. Naweza penda sana uniandikie message kwa hiyo namba iko hapo, na utabarikiwa sana na Mungu, na Mungu ataleta ushindi kwa maisha yako. Wewe uko hapo unaniangalia, may God bless you. Mungu akubariki na akutende mambo mazuri sana. Nataka uniulize swali kupitia kwa hiyo namba unaona inapitia hapo kwa SMS, ama tukimaliza kusikia neno la Bwana unaweza ukanipigia simu. Unaweza ukanipigia simu tu tukiwa hapa live na tutaisikiliza. Kwa hivyo kile utaongea ujue nataka uongee kitu ambacho kinafaa, ya kwamba si kitu private kwa maisha yako. Nataka uongee kitu ambacho kila mtu akisikia haina shida, na utabarikiwa sababu utakuwa live na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mema. Kama ni kitu private unaweza kuniandikia kwa message na utabarikiwa sana tu, nitakuombea na Mungu atakutenda mambo mazuri na Mungu atakutenda mambo mema. Kwa hivyo najua ya kwamba tuko kwa huu msimu, na nawashukuru wote nyinyi mnaangaliaga huu mtandao na wahubiriaga siku ya Jumapili hapa tuko na online Sunday service. Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri. Nataka tuwe tunashirikiana neno la Mungu mkiwa hapo nyumbani kwenu, mahali ambapo wewe utakuwa unaweza kusikia neno la Bwana. Neno la Mungu si kama maneno ya wanadamu. Unaweza shida na watu wengi sana 1000, uwe na maelfu watu 1000 kwa maisha yako, lakini wale watu hawawezi wakakupatia neno hata moja la kutia moyo. Unaweza kuwa na kampani ya marafiki ambao wako na mambo makubwa na mambo mema, lakini wakose kupatia neno moja lile linaweza kuleta faida kwa maisha yako. Unaweza kuwa na marafiki wengi sana, wao wanakupatiaga tu maneno ya kujaza akili zako, wao wanakusubua tu na maneno, unajazwa maneno ambayo haina faida. Lakini wakati tumekuja kwa neno la Mungu, tunakujaga kupata neno la Mungu. Ni neno lile lililotoka kwa kinywa cha Bwana. Alisema hivi kwenye kitabu cha Isaia ya kwamba hata ashiria neno limrudie kabla kutimiza kile alikuwa na haja nacho kifanyike. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba kila neno moja ambalo tunaweza share mahali hapa kutoka kwa Biblia na kwa neno la Mungu liko na umuhimu sana na utabarikiwa. Na leo sitaki kuhubiri kule kwa fire fire. Nataka leo nikufunze kitu kidogo tu, tuende pole pole, na mimi najua utabarikiwa sana na Mungu. Tutaenda tu pole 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 mpaka tumalize. Na nimekwambia kwamba unaweza nipigia simu after kumaliza kuhubiri after maandiko na utabarikiwa sana. Sitaki unipigie saa hii, labda saa hii uniandikie ka message, nitakasoma hapo watu wakisikiliza, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Nataka kwanza tufungue na kitabu cha Marko Mtakatifu 16, tusome neno liko kwenye Marko Mtakatifu ama Mark 16, tunaanza mstari wake ni wa 15. Mark 16 tunaanza mstari wake wa 15, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na atakutenda mambo mazuri kabisa. Biblia inasema hivi, akawaambia, edeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu watashika nyoka na hata wakinywa kitu cha kutisha kufisha haitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo ndio neno nataka kwanza Tushare masaa haya ama asubuhi ya leo, na mimi najua ya kwamba Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mema. Nimekwambia leo sikuhubiri, leo nakufunza. Nataka nikufunza tu ukiwa hapo nyumbani, na mimi najua ya kwamba neno la Mungu mtu akifunzwa linaletaka umuhimu sana kwa maisha yako. Kuna jambo moja mimi najua sana. Kuna mwalimu alifanya kazi kubwa sana, mwalimu wa nursery na mwalimu wa class 1. Enzi yetu wakati ambapo tulikuwa tunaenda shule, tulikuwa tunaambiwa na mwalimu tuende na maharagwe na tuende na zile mbebe mahindi. Na zile tulikuwa tunazitumia za kuhesabu hesabu. Yaani kama tunataka kuambiwa 1 plus 1 is 2, tulikuwa tunaweka mahindi moja na maharagwe moja katikati na mahindi ingine moja. Sasa unaambiwa ujumuishe hii mahindi moja na hii ingine ni ngapi, unaandika hapo. Usipofunzwa hata kwa neno la Mungu, hauwezi ukajua njia za Mungu. Usipopata mtu akufunze kidogo ufahamu wa neno la Mungu na njia za kumtafuta uso wa Mungu na njia za kusimama kwa njia za Mungu na njia zile ambazo unaweza tumia kwa maisha yako za kiungu uweze kubarikiwa na Mungu, hauwezi ukajua. Ndio tunanyenyekeaga. Yesu alisema hivi ya kwamba na yule anataka kuwa mkubwa lazima kwanza anyenyekee kama mtoto mdogo. Ndio tunanyenyekeaga kwanza tufunzwe, kwa sababu hatujui. Hata mimi sijui. Ni vile tu Roho wa Mungu unakutaga ya kwamba saa ingine anakufunza neno kwa sababu ya njia fulani anakufunza, na hata unaweza kufunza mtu mwingine. Sasa hapa Yesu alikuwa anaongelea na mitume wake, anaongea na mitume wake. Akawaambia ni hili ndio inaitwa the Great Commission, ya kwamba hii ni kutumwa, ile kazi ambayo tumepewa sisi zote, si wahubiri, si washugaji, ni kila mtu ambaye anajuana na Kristo. Hii ndio kazi ambayo tumepewa. Inasema ya kwamba akawaambia, edeni duniani mwote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ya kwamba tumepatiwa kazi kubwa sana ya kwenda kwa kila, si kwenda tu kwa kijiji chenu, sio kwenda tu kuhubiri Nairobi ama kuhubiri kaunti fulani, ni kwenda kwa dunia mzima, sio mahali tu ambapo wewe unakaa. Ni kwa sababu Mungu ametupatia kazi ya kwenda kwa kila kiumbe, hata kama ni wale hawapendi mambo ya Mungu. Tumepatiwa kazi sisi ambao sisi tunajuana na Kristo, tuende kwao tuweze kuwaambia mambo mazuri ya Kristo. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, hii ndio kazi kubwa sana Yesu sisi alitupatia ya kwenda kwa kila kiumbe. Aidha anapinga mambo ya Mungu ama hapingi, aidha anatulaani tukienda kumpelekea ama hata tulaani, aidha atatushukia ama hatatushukia. Tumepatiwa kazi na Mungu, na hii neno ndio linastahili kwenda kule. Hata kwa wale wanakunywa pombe tunawahubiria, hata wale wanavuta bangi tunawahubiria, hata wale waizi, hata wale washawi na waganga wanataka kuokoka waachane na mambo ya ushetani, tunawahubiria hii neno waweze kubadilika. Tunahubiria mtoto na mtu mzima. Hii neno linasemekana ni kwa kila kiumbe ambao linastahili kuingia. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie hivi ya kwamba kuna kazi kubwa sana Yesu ametupatia. Hata wewe uko ndani ya nyumba yako saa hii, wewe uko na simu ya mtandao. Huu ndio wakati ambapo tunamwambia shetani hana uwezo. Wakati tunatuma maandiko kupitia kwa mtandao, ndio shetani ajue ya kwamba hajashinda chochote. Kumaanisha kanisa ya kwamba watu hawaendi kwa kanisa. Tunataka Wakristo wasimame kabisa kabisa. Wewe uko na Biblia yako kwa simu, tumia rafiki yako neno la Bwana. Mwandikie asubuhi, mwandikie jioni, mwandikie saa 7. Tumia jirani yako neno, ndio hii neno liweze kusambaa kila mahali. Ndio shetani ajue ya kwamba hata akitumia plan A, kwa Mungu tunaweza tumia plan B, na ya Mungu haiwezi ikafeli. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, Yesu akawaambia nimewatuma kwa kila kiumbe. Aidha ni adui yako, anastahili kujua neno la Mungu. Aidha ni mshawi alikuwa na waroga kwenu, anastahili ajue neno la Mungu. Biblia inasema hapo chini ya kwamba atakaye amini ile neno mtampelekea atabatizwa. Akishakubali Yesu ni Bwana ndani ya maisha yake. Na hapa ndio tunaingiaga kwenye ufalme wa Yesu Kristo. Atakayeamini, kitu ya kwanza atafanyiwa, atabatizwa. Akishabatizwa, hapo ndio sasa anaanzaga kufunzwa. Kitu ya pili, Biblia inasema hivi, na atakaye kataa atahukumiwa. Sio ya kwamba sisi ndio tunahukumu. Neno la Bwana ndio linatuhukumu, sio sisi mwanadamu.
Yesu aliwaambia atakayekataa atahukumiwa. Mimi sijakuja kukuhukumu, nimekuja kukuletea habari njema ya Yesu Kristo. Nikwambie kwa jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu, Mungu akaona haitoshi aache watoto wake hivyo, akaashiria mtoto wake wa pekee kwa ajili yetu, for our own benefit. Akatuma mtoto wake wa pekee akuje afe msalabani, akuje ateswe, akuje aibishwe, akuje aitwe majina, akuje adhab, watu waongee mambo mabaya sana yake kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Atakayeamini aokolewe, atakayekataa ashahukumiwa. Mimi nimewaambia katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kuna rehema na neema kwa ufalme wa Mungu. Hata kama ni dhambi gani unaweza kuwa umefanya, Yesu anakuhitaji. Kuna watu walikuwa waizi na wanahubiri injili siku ya leo. Watu wengi sana walikuwa wanaenda mpaka na mitishamba zile walipatiwa kwa waganga kwa makanisa. Lakini kwa wakati mtu anastahili kujua ya kwamba kuenda kwa nyumba ya Mungu kama umebeba mizimu, umebeba ushawi, umebeba uganga, umebeba mambo ya kishetani, hiyo ni laana unakuwa unaenda kutafuta kwa madhabahu ya Mungu. Pastor anaweza kosa kukuona, lakini kuna Roho Mtakatifu anaona na malaika wa Mungu anaona kile umebeba. Watu wengi sana hujishukulia malaana kwa nyumba za Bwana badala ya waende wabarikiwe. Mimi nataka nikuambie hivi, hata kama kuko hali gani, uko hali gani, mimi nakuhubiria nakwambia Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anatafuta maisha yako. Yesu Kristo, ufalme wa Yesu haujasimama ukililia roho yako, ukililia boma yako, ukililia maisha yako. Mimi nataka nikwambie hivi, na ndio mwimbaji mmoja wa nyimbo za gospel aliimba, na nitakuimbia nikwambie hivi. Leo sina haraka, tuko na wewe hapa studio. Hapa ni studio, tuko na wewe. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, ti atĩ ndarĩ mwega, ti ũrĩa ndarĩ mwega, nĩ Jesu anjiguĩrĩire tha agĩthondeka ngĩagĩra. Anasema sio kwa vile alikuwa mzuri sana. Hata mkiona akiruka kwa Yesu sio kwa sababu alizaliwa namna hiyo. Hata ukiona tukiomba hatukuzaliwa hivyo. Hata ukiona nikikuhubiria Biblia hatukuzaliwa hivi. Hatukuwa wazuri hata kidogo, lakini kuna ile rehema ya Mungu na neema. Mungu akaona ya kwamba tunateswa na shetani kule. Mungu akaona ya kwamba tunatumikia vifungo za shetani. Mungu akaona ya kwamba tumebebeshwa malaana, akamtuma mwanawe Yesu Kristo kwa sababu yetu, akuje afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, atuondolee makosa ile shetani alikuwa anatustaki nayo. Mimi nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo, wewe unaniangalia, haijalishi ni nini ambayo umeshukua, haijalishi ni nini uko nacho ambayo kimpendezi Mungu, bado kuna mlango saa hii wa kuachana na hiyo mambo yote ya kishetani. Vile unaniona mimi, haugenitoa kwa disco siku moja mwaka wa 1998 na 99 na 2000, haugenitoa kwa disco, haugenitoa kwa pombe, haugenitoa kwa usherati, kwa sababu hiyo mambo yote inapelekanaga tu, pombe na umalaya inapelekanaga. Haugenitoa kule. Lakini Mungu kwa sababu alikuwa Mungu, ni Mungu wa neema na rehema, akaona nikiwa pale atakuja anitoe pale kwa ile shida. Mimi nakuongelesha wewe unaniangalia siku ya leo, sitaki uhukumu roho yako, hapana. Yesu ako ndio aweze kukuondolea hiyo shida ambayo inakuhukumu. Yesu ako ndio aweze kukuondolea hiyo shida ambayo wewe unapitia. Yesu ako akuondolee hiyo makosa. Haijalishi uliingia nyumba ya mganga, ni kwenda kupiga magoti mbele za Bwana, kuambia Bwana Yesu, nimekuja mbele zako unisamehe, nilifanya bila kujua, nilifanya makosa. Hata kama ulitoa mimba, wacha nikuongeleshe wewe mama, usiishi kuteswa na ile kitu ulifanya kwa ufalme wa shetani kiishi kukuhukumu. Ni kwenda mbele za Bwana kupiga magoti kumwambia Yesu, nisamehe, nilitoa mimba. Uliiba boma ya mtu, ukavuja boma ya mtu, watoto wa mtu wanalala njaa kwa sababu yako. Ni kuashiria tu na kuambia kwenda mbele za Bwana, unapiga magoti, unamwambia Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mnyang'anyi, mimi nimefuja boma za watu, mimi nimeshokeshwa na hii maisha ya kuiba vitu za watu, mimi nimeshokeshwa na maisha ambayo mimi nimeishi kwa vifungo ambao sielewi. Yesu, nimekuja unitakase. Yesu, nimekuja uweze kuniondolea hii shida. Na Yesu ni wa neema, atakuondolea. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, Sijakuja kukuhukumu kwa sababu Biblia inasema atakayekataa ashahukumiwa. Mimi nimekuletea ujumbe mzuri wa Kristo. Nikwambie Yesu anakupenda. Hata kama uko nyumbani, hata kama uko wapi. Kitu ya pili, mahali tumesoma after kuokoka na kubatizwa, anawaambia hivi, hizi ndizo ishara zitakaofuatana na wale ambao watakaoamini. Na hapa nataka tuende moja kwa moja, kwa sababu watu wengi sana wakiingia kwa ufalme wa Mungu wameingia wakakaa kama wameshaganyikiwa, wakiona vile mambo inaendelea. Watu wengi hawajaona, yani kuna vile tuliingia kwa udini fulani tukakosa kutazamia Mungu, tukatazamia dini zetu vile zinafanya, tukakosa kufuata Biblia vile inasema, tukakosa kufuata neno la Kristo vile limeandikwa, tukafuata udini. Udini ni kitu ambacho ni kama constitution. Hii kanisa iko na constitution yake. Hii tuko ya Mountain of God, Repentance and Worship. Kuna constitution. Dini inakuwaga na kitabu yake ambayo imeandika mambo yake. Na unakuta ya kwamba hizi maandiko imeandikwa kwa hizi dini haziwezi zikatupeleka mbinguni. Constitution ya hii kanisa hakuna mtu inaweza peleka mbinguni. Mimi nakwambia hivi, kile ambacho unaweza kusoma kilete neno la Mungu ndani yako na kikupeleke kwa njia za Mungu upate uzima wa milele ni hili neno la Mungu. Hili neno ndio limebeba mambo yote. Kuna constitution ya dini. Watu siku hizi wanafuata dini, wanakosa kufuata neno la Mungu. Biblia inasema hivi, mimi nakusomea hapo, tumesoma ni Marko 16, sasa mstari wake wa 16. Mark 16:16. Mark 16, 16 au 17. Inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Ya kwamba after kushika Yesu, after kupokea Bwana Yesu ndani ya maisha yako, after kuingia kwa ufalme wa Kristo, after kubatizwa, kuna kitu ingine ya kwamba mambo ya Mungu haijaishia hapo. Kuna kitu ingine kinaingia ndani yako. Anasema na hizi ndizo ishara zitakaofuata wale waaminio. Kwa jina la Yesu Kristo watatoa pepo. Sikia nikwambie, kwa sababu hapa kuna upinzani mkubwa sana kwa shetani. Namba 1, ufalme wa shetani hautakagi kuona mtu ambaye anapigana na pepo. Na ndio kuna kutaga sana wale mapasta wako kwa deliverance ministry wako na vita kubwa sana. Kwa sababu wakati uko kwa deliverance unapiganaga na shetani mwenyewe. Unaigiaga kuguza shetani mwenyewe. Mambo ingine yote shetani anaweza kubali ufanye, lakini ukiguza sasa kule, ukienda kupigana na mapepo, unaigiaga kumpiga yeye mwenyewe na maejenti wake. Na ndio unakuta ya kwamba mapasta wengi wa deliverance wanakuwa na vita kubwa sana, na watu wengi hawajui ni nini inakuwaga na vita kwao. Kwa sababu number 1, Yesu aliwaambia ikiwa kitu ya kwanza ya kwamba hizi ndizo ishara zitakaofuata wale waaminio. Kwa jina langu, jina la Yesu Kristo. Na jina sio jina ya Yesu Yosto, sababu watu wanataja jina Yesu na huwezi ukajua ni jina Yesu gani linatajwa. Ni jina la Yesu Kristo. Hilo ndio anasema ya kwamba watatoa mapepo. Kwa jina langu watatoa mapepo. Yaani kumaanisha hivi, ukiwa na jina la Yesu Kristo ndani yako, wewe uko na nguvu ya kumshinda aina yote ya pepo. Haijalishi ni pepo wa kutoka baharini, haijalishi ni pepo kutoka kwa devil worshiper, haijalishi ni pepo za wachawi, haijalishi ni pepo za waganga, haijalishi ni pepo za wagaguzi, haijalishi ni pepo za majini, haijalishi ni pepo za manyoka, haijalishi ni pepo aina gani. Kwa jina langu watatoa mapepo. Watu wengi sana hupigana sana na ministry ya deliverance kwa sababu hawajui deliverance ni nini. Yesu alienda kule Genesareti akakuta mtu ambaye alikuwa na mapepo, jina lake alikuwa anajiita Legion. Na wakati wale wa mapepo yaliangalia yakatambua, kwa sababu number 1, hakuna pepo haijui Yesu, hakuna pepo haijui Roho Mtakatifu, hakuna pepo haijui ufalme wa Mungu. Wakati mapepo yale yaliangalia ule mtu alikuwa anaitwa Legion, yakagundua huyu ni Yesu, yakaanza kulia yakipiga nduru, yakamuuliza tuko na nini na wewe? Na wakamwambia Yesu yale mapepo ya kwamba waashiriwe waende kwa nguruwe, na wakaenda. Kwa Kwa sababu ukiwa na Yesu ndani yako, wewe uko na command ya ufalme wa Mungu. You have a very strong command ya kwamba unaweza kuamurisha kwenye ulimwengu wa mapepo, unaweza kuamurisha kwa anga za mapepo zote zitii na zikupigie magoti, kwa sababu uko na nguvu za Yesu. Yesu Kristo ako ndani yako. Hakuna pepo inaweza kusimama mbele ya Yesu. Wewe uko na uwezo kushinda wale washawi unaogopaga. Wewe uko na uwezo kushinda waganga wa kwenu. Wewe uko na uwezo kushinda majini ile inaabudiwa kule, inaabudiwa na watu. Wewe uko na uwezo kushinda devil worship na Illuminati. As far as Jesus Christ ako ndani yako. Kama wewe jina la Yesu linafanya kazi ndani yako hivi, ila pepo inastahili itii. Ukisema in the name of Jesus, hiyo pepo inastahili kutii. Ukipiga nyamaze, inyamaze. Ukiambia ikimya, itakimya. Ukiambia ipiga magoti, ikiwa ndani ya mtu itapiga magoti, kwa sababu sio mtu ako ndani, ni mapepo iko ndani. Kwa hivyo ya kwanza ile Yesu alipatiana hapa, alisema mtaenda kule duniani na watakaoamini, hizi ndizo sasa ishara. Kazi tumeenda tumepewa ya kwenda kuhubiri Injili. Lakini ukitaka kujua na ukitaka kuona kama ile injili unapelekea ya Yesu Kristo iko na matunda, haya ndio matunda, maono, mambo ambayo utakao yaona, manifestation of the power of Jesus Christ, ya kwamba mapepo lazima itaondoka. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kwa sababu tukienda kuomba huwa tunaongea na lugha, rimashaka la babozaya linai konta la babozika. Hizo zote ambazo tunaongea ni zile ndimi ambayo tumepatiwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kumbuka mitume pale waliambiwa na Yesu asitoke Yerusalemu kabla msaidizi hajakuja. Ukisoma kwenye Acts of the Apostles 3, Biblia inasema hivi ya kwamba Yesu akaambia mitume, msitoke Yerusalemu kabla sijawatumia msaada. Atakuwa mwalimu wenu, atakuwa na wafunza. Sikiliza nikwambie, saa ingine tumeingia kwa hali ya kushanganyikiwa sana, kwa sababu ukienda kwa brethren, tukiwa kwa kanisa, na sio lazima unene hizo, sio lazima, lakini utakuta ya kwamba wale wamepatiwa hizi ndimi na Mungu, sababu unaweza kosa kupewa hii na upewe kitu ingine, sababu ni mingi sana. Lakini unakuta ya kwamba wakati tumeingia kwa kuomba, mtu akisema linai konta ama aseme libalabalaba, unakuta watu wengi sana wanashanganyikiwa, wanamuangalia ni kama kuna kitu ambaye ameenda kusomea French, na ni ile neno tu ambalo linafanya kazi ndani ya maisha yake. Mimi nataka nikwambie, hiyo ni kitu ya pili, kunena na lugha. Una intercede in the spirit. Una intercede in the spirit ya kwamba mwenzako hasikii. Wale watu wakati walijazwa na lugha mpya, hakuna hata mataifa walishangaa, waliona kama ni watu wamelewa, kwa sababu hakuna kitu ambao walikuwa wanaongea. Mataifa wako wanasikia, wale ambao hawajua na Mungu hawakuna kitu walikuwa wanasikia. Kwa hivyo ndio ninataka nikwambie hivi, kunena na lugha ni ishara moja ya kuonyesha. Hivyo ndio Biblia inasema, hizi ndizo ishara. Hiyo ni ya pili, tongues, kunena kwa lugha. Ya tatu, Biblia inasema hivi ya kwamba mkishika nyoka, nyoka mnajua ni kitu ambao ni kiumbe ambao kiko na sumu, na nyoka hutumiwa sana sana ikiwa kama saa ingine, ikiwa mfano wa shetani sana, ya kwamba mkishika nyoka haitawauma, na kitu ingine mkikunywa sumu, mkikunywa sumu haitawadhuru. Kwa nini Wakristo wako na uoga kupigana na shetani? Kwa nini Wakristo tunaogopa kuomba badala ya sisi tuingie kwa magoti tuombe tupigane na kama virus kama haka? Haka ni kakitu hii virus ya corona hata huwezi linganisha na kansa. Hii ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kubwa sana kwa wale ambao watu hawajuani na Mungu. Mimi nakwambia, now mark my words, hauwezi ukafananisha corona na kansa, my friend. Hii ni kitu kidogo sana. Wakristo wakiinama mbele za Mungu awaombe, ni vile hata watu wakiambiwa ombeni, watu hawaombagi. Watu waligojea mizigo yote sasa iliashiwa makuhani, iliashiwa mapasta. Hata ukaambia mtu enda kwako uombe, mtu haombagi. Mtu anaenda tu akimaliza kukula anaenda anakaa kwa kitanda vizuri sana, tena kuombea naomba, anasema Bwana Yesu sijui nini, anasema amen. Wengine wanaingia kwa blanketi Kule kwa kitanda, ati ni kuomba, anaomba usiku, anajifunika, anabakisha tu kauso hapa. Anasema Mungu nikumbuke, naombea familia yangu. Hata akilala, hajuagi akilala sababu ako kwa usingizi. Asubuhi ndiye anaamuka kusema amen. Wengine tunaenda kuombea chakula. Tunaambia Mungu, bless this food as we partake it in Jesus name. Hiyo ati sasa, hiyo ndio maombi sasa ya kushikilia mpaka boma. Hiyo ndio maombi ati sasa inaleta ulinzi mpaka kwa watoto. Chakula, ile chakula tu, ile tu maombi tu chakula. Ukiambia watu waombe, hawataki kuomba. Na ndio unakuta saa hii tumeingia sana mpaka kwa divination sana. Kumejitokeza manabii wa kukoni watu pesa sana, kwa sababu wanatake advantage ya kujua watu wengi hawaombagi. Wanatake advantage ya kujua ya kwamba watu wengi hawasomagi neno. Wanatake advantage ya kujua ya kwamba watu hawa ni kusuguka tu wanasugukaga, hawana msingi ya maisha yao ya kiroho ama ya kiungu. Ndio unaona kumejitokeza wengi sana. Mtu anakuambia nitumie hii, ndio ati wewe ukinitumia 500, wewe kwanza uko hapo nyumbani unitumie 500 na mimi nitaashiria muujiza zitapitiana kwa barabara. Kwani ni highway gani hapa? Iko hapa kwa kiroho, hii inapitiana muujiza na pesa. Sikia nikwambie hivi, kwa sababu watu hawafunzwi na hawana nafasi ya kufunzwa neno la Mungu. Na hapa ndio tunapotelea. Hapo ndio watu wengi sana tumeingia kwa mashimo. Kwa sababu number 1, hakuna neno la Mungu ndani yetu. Shetani akituangalia saa yote anakutaka kwamba tuko empty. Tuko empty, hatuna kitu. Na anatake advantage ya kuinua watu wengine ambao watakuja kwa jina, watasema na watashika hii Biblia. Lakini nakwambia hivi, kule wanakupeleka wanaigiza kwa kushimo. Mimi nataka nikwambie hivi, we mtazamaji wangu, ni vizuri sana kuwasikilizaga kile pastor wako anakufunza. Mimi najua sio wote mnanisikiliza hapa ni washirika wangu. Lakini nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Ni vizuri hata kujisomea hii Biblia, unajisomea. Unaelewa, kwa sababu Roho Mtakatifu wako atakupatia ufunuo wa maandiko. Na ile ambao hautapata ufahamu wa hiyo neno, unaenda kwa mchungaji wako unamuuliza swali, atakurudishia kwa sababu anakupenda akufunze neno la Mungu. Ukishapata neno la Mungu, neno la Mungu ni platform ya ufalme wa Mungu. Ya kwamba kama kuna baraka yote itatumwa kwa ufalme wa Mungu, inapitiaga kwa hiyo neno, kwa sababu ni neno limeandikwa. Utabarikiwa ukitoka, utabarikiwa ukirudi. Ni neno, neno ndio linafanyaga kazi kwa mambo yote. Hata ule prophecy yote itatolewa, lazima hiyo prophecy kwanza uiende uiangalie kwa maandiko, kwa sababu kila unabii wote utatolewa uwe kinyume ya Biblia vile unasema, huo haujatoka kwa Mungu. Mimi nataka nikwambie hivi, watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu watu hawataki kugharamika kusoma Biblia, hawataki kugharamika kwenda asubuhi Bible study wakati pastor wao anasomesha Biblia. Wanataka tu kuingia wakati kanisa imefunguliwa, watu wanaingiaga saa 6, wasikie ile maombi ya mwisho na mahubiri ya mwisho, watoke waende. Na ndio unaona naye shetani na watu wa shetani wameteka advantage ya this situation ya kujua watu wa Mungu wako empty. Tuko empty, hatuna kitu. Na ndio unaona tunaigizwa kwa majaribu. Kwa hivyo mimi nataka nikwambie hivi, anasema hizi ndizo ishara. Hata hakuna kuogopa nyoka, hakuna kuogopa chochote ambacho shetani atainua as far as Yesu Kristo ako ndani yetu.